Singida United iliyo chini ya kocha mkuu Ramadhani Nzwanzurimo imecheza jumla ya mechi 27 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Imeshinda mechi mbili na kujivunia pointi 6 katika mechi hizo zilizocheza ndani ya msimu wa 2019-2020. Imepoteza mechi 19 ikiwa na idadi kubwa ya mechi za kupoteza kwa timu moja ndani ya ligi kwa msimu huu. Imelazimisha sare mechi 6 na kufanya isepe na pointi 6 kwenye mechi hizo mbili. Safu yake ya ushambuliaji imefunga mabao 14, idadi ambayo ni ndogo kuliko timu zote zilizocheza mechi 27 msimu huu. Kwa upande wa mabao ya kufungwa imeruhusu jumla ya mabao 40, mzigo mkubwa wa mabao kuliko timu zote, na ina pointi 12 kibindoni inazoifanya basi iwe katika nafasi ya 20. Leo itakuwa uwanja wa Uhuru kumenyana na Simba Sport Club ambaye ndiye kinara wa ligi kuu mpaka sasa hivi. Kwa hivyo tunaweza kusema ina kibarua kizito zaidi Singida United mbele ya Simba. Kinachotakiwa basi ni wao kuhakikisha kwamba wanazipata pointi 3 angalau basi hata waweze kujihakikishia mazingira mazuri. Lakini je, kwa Simba Sport Club itawezekana? Hakuna anayejua, sio mimi wala sio wewe. Lakini pia Simba itakuwa na kazi ya kumenyana na Singida United kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaochezwa uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 kamili za jioni. Mchezo wa kwanza kama tunakumbuka vizuri kabisa uliochezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Simba ilishinda bao 1-0 lililopachikwa kimiani na Miraji Athumani Sheva aliyemalizia pasi ya Mzamiru Yassin. Uongozi wa Simba umesema kuwa upo tayari kwa ajili ya kuzisaka pointi 3 baada ya kupoteza mbele ya Yanga mchezo uliopita kwa kufungwa bao 1-0. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa klabu ya Simba, amesema kuwa wapo tayari kuendeleza kutoa burudani na kupata ushindi mbele ya wapinzani hao. Bana ni siku hii hapa ya leo basi Simba Sport Club, wacha tuone kama anachokisema kocha ama kiongozi huyo kutokea Msimbazi, je, kitakuwa ni cha kweli ama sio cha kweli? Ni mishale ya saa 10 kamili za jioni pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Basi mtanange huo utaenda kutimua vumbi vizuri kabisa. Lakini bana, kama utakuwa una kumbukumbu nzuri, siku ya jana niliweza kukuletea basi kikosi ambacho kimechaguliwa na mwalimu ama kocha mkuu wa Taifa Stars. Kikosi hicho ambacho basi kimejumuisha jumla ya wachezaji 35 wakiwa wanawania kwenda kucheza na Tunisia, lakini pia Chani. Kwa hivyo kuna wachezaji ambao wataenda kucheza Tunisia ambao ni kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya AFCON, lakini pia kuna wachezaji ambao ni wa ndani watacheza basi hiyo michuano ya Chani. Wote wanaingia kambini kwa pamoja. Sasa kutokana na kitu kama hicho kinachoendelea, unaambiwa kwamba nahodha wa Yanga Papi Kabamba Shishimbi amevutiwa na maisha ya Tanzania na kusema yupo tayari kubadilisha uraia wake ili apate nafasi ya kuichezea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Shishimbi, raia wa DR Congo, alisema iwepo atapata nafasi ya kuitwa Taifa Stars yupo tayari kubadilisha uraia wake. Akizungumza na Dream Online TV, Shishimbi alisema nje ya soka anafurahia sana maisha ya Tanzania, namna wanavyopenda soka ikiwa ni sambamba na nchi yenyewe ilivyo na maisha ya kawaida. Mbali na soka, mimi napenda maisha ya Tanzania pia, nafurahishwa na umoja na upendo uliopo kutoka kwa wananchi wa nchi hii. Hawana ubaguzi, wanampenda kila mtu na wana ushirikiano mzuri tofauti na mataifa mengine niliyowahi kucheza, alisema Shishimbi. Shishimbi aliongeza kuwa mbali na kuwa na mpango wa kufanya hivyo kwa upande wake, endapo ataweza kufanikisha hilo, basi hadi familia yake itatakiwa pia ufuate uraia wake ili waweze kuishi pamoja Tanzania. Hiyo ni habari njema na ni kitu cha kufurahisha pale endapo basi mgeni kutokea taifa lingine anakuwa anavutiwa na Maisha ambayo yapo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo basi na yeye amekuwa na hamu ya kuweza kuitwa kunako timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Endapo akiitwa, yupo tayari kuwa Mtanzania na kuondokana na Ukongo kabisa. Lakini nikiendelea kukuchanganyia habari, basi utamu unaambia kwamba utamu wa Morrison Louis ulikuwa hapa. Zile kelele za mashabiki wa Simba katika kona mbalimbali huku mtaani zinaweza kuwa zimezimwa baada ya timu yao kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa watani zao Yanga katika mechi ya dabi iliyochezwa juzi Jumapili katika uwanja wa Taifa. Katika mchezo huo wa aina yake, Yanga bali ya kupata bao hilo pamoja walionekana kuwa bora zaidi katika maeneo mengi ambayo yalipelekea wao kupata pointi 3 mbele ya watani zao Simba, ambao kabla ya mechi hiyo walikuwa wakipewa nafasi ya kupata ushindi kutokana na matokeo mazuri waliokuwa wakipata kwenye michezo ya nyuma na uimara wa kikosi chao. Katika mechi hiyo basi, Dream Online TV tulikuwa tukifuatilia kwa karibu wachezaji wawili, nyota Bernard Morrison wa Yanga na Luis Jose Miquissone ambaye amepewa jina la Konde Boy kutokea Simba Sport Club, ambapo kila mmoja alitoa mchango wake. Tukianzia kwa Morrison, kiatu alichochezea aliletewa na mkewe nchini Afrika Kusini. Alicheza akiwa na maumivu ya mguu ambayo yalimfanya kukosa baadhi hata ya mazoezi na wenzake kabla, na ndiyo sababu ya kocha kumtumia dakika 55 na kutolewa nafasi yake akiingia Patrick Sibomana. Katika mchezo huo Morrison alikuwa mwiba kwa safu ya ulinzi wa Simba, ambapo aliwapiga vyenga vya maudhui na kuhusika katika mashambulizi hatari. Alipiga pasi 16 ambazo 11 zilifika kwa walengwa huku 5 zikizuiliwa na wachezaji wa Simba. Aliotea mara 10, aliotea mara moja. Lakini tukio lingine kubwa ambalo Morrison alikutana nalo, alipigiwa pasi ndani ya boksi akiwa amepiga shuti ambalo lilikuwa limekwenda nyavuni kama si bora kwa beki wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala, ambaye basi aliokota mpira huo kwa kuzuia pengine wangeweza kufungwa bao. Baada ya matukio hayo yote alionyesha ubora wake dakika 44 kipindi cha kwanza baada ya kuchezewa faulu na kiungo mkabaji wa Simba Jonas Mkude nje kidogo ya boksi na kwenda kuupiga mpira huo uliomshinda kipa wa Simba Aishi Manula na kutinga moja kwa moja nyavuni. Bao hilo la Morrison lilikuwa ni bora kutokana na aina yake ya kupiga mpira huo uliokufa na kumshinda Manula ambaye ni moja ya makipa bora hapa nchini, lakini kuendelea kuwapa raha mashabiki wa Yanga ambao pengine walikuwa wakitetea mchezaji wao kufanikishwa na Konde Boy wa Simba. Dakika zake 55 kwenye mchezo huo wa dabi zilikuwa bora, kwani mbali ya kuipa timu yake bao la ushindi, lakini alihusika katika matukio mengi ya kimsingi kama kuanzisha mashambulizi, kupiga pasi nyingi zenye macho, kuisumbua ngome ya ulinzi ya Simba na mambo mengineo, akiweza kucheza na akili ya wachezaji wa Simba, na hata alipotolewa basi waliweza kupumua. Tukirudi kwa Konde Boy Luis Jose Miquissone, haukuwa ni mchezo rahisi kwake kutokana na uimara wa safu ya ulinzi ya Yanga pamoja na eneo la kiungo ambalo lilikuwa chachu ya wao kupata ushindi, lakini waliweza kuwazuia wachezaji wote hatari wa Simba ambao walikuwa wakicheza kwenye eneo hilo. Konde Boy alijitahidi kusababisha hatari langoni mwa Yanga akihusika katika mashambulizi mengi, lakini hakucheza katika kiwango cha juu zaidi pengine kama ambavyo ilitarajiwa na wengi. Alitupia pasi 40 na kati ya hizo 29 zilifika kwa walengwa, wakati 11 zilitibuliwa. Yanga walitumia akili za ziada kuzuia dakika zote 90 na wakaweza. Alipiga shuti kali dakika 29 kipindi cha kwanza ambalo kama si ubora wa Metacha Mnata basi aliyepangua walikuwa na uwezo wa kufungwa bao, lakini aliweza kufanya hivyo tena dakika 39 licha ya safu ya ulinzi ya Yanga kumzuia. Konde Boy licha ya uimara wa Yanga katika maeneo hayo mawili kwa maana ya walinzi na viungo, lakini aliweza kushindana nao na kuna wakati basi aliweza kuwazidi kwa kupiga pasi na hata chenga ambazo zilikuwa na faida kwa timu yake, ingawa walishindwa kupata bao la kusawazisha au kuongeza wakati wakiwa hawajafungwa. Kiujumla, Konde Boy alikuwa na mechi nzuri, lakini tatizo lake ni kushindwa kutupia tu katika siku hiyo muhimu ya mashabiki wa Simba. Kuna muda walionekana kumchezea rafu mara kwa mara, lakini kama haitoshi, kila alipokuwa anakwenda au kupokea mpira alikuwa chini ya ulinzi wa wachezaji wa Yanga. Tukirudi kwa Leki ama Loke, basi ameweza kuwachambua. Mchambuzi wa masuala ya soka nchini Dr. Leki Abdalla alisema Morrison alionyesha ubora katika kupiga faulu ya bao ambalo kama si ukomavu wake na umakini basi aliokuwa nao pengine mechi hiyo ingemalizika kwa suluhu. Morrison ni miongoni mwa wachezaji bora wa kigeni waliokuwa hapa nchini kwa sasa na ameonyesha hilo alipopiga mpira ule wa bao kwa ustadi mkubwa ambao kwa wachezaji wa kawaida asingeweza, lakini alikuwa mwiba kwa Simba akiwasumbua mara kwa mara licha ya kutocheza dakika zote 90. Kwangu nilimuona akicheza katika kiwango bora kwa kuhusika katika matukio yote ya msingi, hata akiachana na lile bao ambalo alilifunga ambalo kwa upande fulani basi pia lilitokana na kushindwa kujipanga kwa wachezaji wa Simba ambao walikuwa kwenye ukuta, alisema. Kuhusiana na Luis, kwangu mbali ya timu yake kuonekana kukamatwa na kuzidiwa katika maeneo mengi, lakini kwa upande wake alikuwa akionyesha ambacho anacho kwa maana ya kuchukua mipira mingi katika eneo la kiungo ambalo Yanga walikuwa bora na kupeleka katika eneo la kushambulia. Luis alipiga mashuti ambayo yalipanguliwa na kipa wa Yanga ambao yangeweza kuzaa bao kama isingekuwa hivyo, lakini alionyesha umahiri katika kumiliki mpira na ilikuwa ngumu kuchukua mpira katika mguu wake na alipiga pasi nyingi zenye macho. Kiujumla naye alikuwa bora licha ya timu yake kupoteza, alisema Dr. Leke. Binafsi ni ngumu kuwatenganisha Luis na Morrison kwani kila mmoja anaonyesha uwezo kila ambavyo anapata nafasi ya kucheza mbali ya matokeo hayo kwenda tofauti kwa timu moja, aliongezea Dr. Lucky. Ndio kama hivyo basi, nimeona nikusogezee hicho ambacho nadhani kitakuwa kina faida kwako wewe mfuatiliaji wetu wa Dream Online TV. Lakini tu unachotakiwa ni kukaa karibu na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata updates za michezo ama za mchezo wa Simba siku hii hapa ya leo, lakini pia mchezo uliokuwa ukipigwa kule mkoani Kilimanjaro katika viwanja vya ushirika pale Moshi, basi uliahirishwa siku ya jana na ukachezwa siku ya leo majira ya saa 3 asubuhi, na mchezo huo umemalizika kwa uzuri kabisa, wakitoka suluhu mbele ya Mtibwa Sugar, suluhu ambayo ni tasa kabisa bila kufungana. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na nikutakie siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa.